Yes, mambo vipi mwanamichezo? Hii ni Choice Sports TV, kituo bora cha kupata update za kimichezo katika dirisha dogo hili la usajili. Licha ya kuwa macho na masikio ya Waafrika wengi yanaelekea sasa Ivory Coast kutazama michuano ya AFCON 2024 ambayo inaanza kutimua vumbi siku ya leo kunako dirisha dogo ndani ya kikosi cha Young Africa baada ya usajili wa nyota takribani wawili Shekan Ibrahim Hamisi na Augustine Okra Magic. Licha ya kuwa bado wanahitaji kumsaini striker ambaye tayari alishasajiliwa, kinachosubiriwa ni utambulisho rasmi ndani ya kikosi cha Young Africa, lakini wanaangalia ni namna gani ya kuacha mchezaji ambaye atatoa nafasi kwa ajili ya mchezaji huyo mpya namba 9 kuingia ndani ya kikosi cha Young Africa kama zilivyo sheria, kanuni na taratibu za soka la Tanzania. Crispin Ngushi ni nyota ambaye amehudumu kwenye kikosi cha wananchi takriban misimu miwili, lakini matunda ambayo amewapatia wananchi ni sawa na 30% pekee, ambapo amekuwa hapati nafasi na muda wa kutosha kuwatumikia wananchi. Na rasmi dirisha dogo hili Young Africa wametangaza kumtoa kwa mkopo kwenda kwenye klabu ya Coastal Union ya Tanga ili aweze kupata game time ya kutosha mpaka pale msimu wa 2024 utakapofikia tamati. Crispin Ngushi ameondoka Yanga kwenye dirisha dogo wakimtoa kwa mkopo mazima mpaka mwisho wa msimu huu. Na nikwambie tu nikufahamishe, Crispin Ngushi mkataba wake na Young Africa unaisha mwisho wa msimu huu. Utakapoisha atachagua kama kiwango kitakuwa kimewalizisha viongozi wa Young Africa kumrudisha kikosini na kundini kwao, ama watamwacha mazima aende akatafute changamoto sehemu nyingine. Lakini taarifa rasmi hadi hivi sasa ni official and confirmed, Yanga wamemwacha Crispin Ngushi kwa kumtoa kwa mkopo kwenda klabu ya Coastal Union ya Tanga ili kuweza kuangalia namna gani anaweza kupata nafasi ya kucheza ili apate muda mwingi wa kurejesha kiwango chake na makali yake kama ambavyo aliwashawishi viongozi wa Young Africa wakati anaitumikia Mbeya Kwanza, wakamsajili Yanga kwenye msimu ule ambao Mbeya Kwanza ilikuwa ya moto kabla ya kuja kushuka ligi. Sasa Crispin Ngushi ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora sana katika siku za hivi punde, wakati mwanzo wa ligi kuu ya Tanzania bara inakwenda kutimua vumbi kwa maana ya pre-season, lakini baada ya ligi kuanza akapewa nafasi na ameaminiwa zaidi kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup. Ameshindwa kuprove kwamba yeye ni mchezaji anayestahili kucheza ndani ya kikosi cha Young Africa chini ya Miguel Angel Gamondi, kocha mkuu wa kikosi cha wananchi ambao wanajitafuta kwenda kucheza hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuondoshwa kwenye michuano ya Mapinduzi Cup katika hatua ya robo fainali na APR ya kutoka nchini Rwanda. Sasa macho na masikio wanaweka nguvu zaidi kwenye michuano ya kimataifa na ligi kuu.